Bwana, tuko uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam mahali ambapo leo Tanzania anakipiga na Burundi, na hii hapa ni half time. Matokeo bado ni 1-1. Kwa hiyo tunasubiri tuweze kuona nini kitatokea hasa kipindi cha pili. Hapa nipo na MADEE Ali pamoja na Ricardo Momo. Bwana mzee, nakwaje?
Poa, mambo vipi?
Bwana, naona umechill hapo natizama mechi.
Yes, of course, naangalia burudani.
Kikubwa ambacho kilikufanya zaidi kama Mtanzania kuja kushuhudia mtanange leo kati ya Tanzania na Burundi ilikuwa ni nini?
Nikuja kuishangilia timu yangu, timu ya taifa, kwa sababu niko na jukumu hilo. Mimi ndio mchezaji wa 12, so mimi nisipokuja alafu timu ikiwa inafungwa au inafanya vibaya, niko nalalamika, nitaonekana mnafiki kwa sababu siji uwanjani. Kwa hiyo nipo hapa kuishangilia timu yangu ya taifa nikiwa kama Mtanzania mzalendo, mpenda soka kabisa.
Kama mpenda soka alafu pia ni msanii. Muonekano wa mechi na hali ya sasa ya mtanange huu kati ya Tanzania na Burundi, unaona sisi Tanzania tuna upepo gani mpaka kuelekea mwisho wa mechi hii?
Mpaka kwa sasa niko na half to half position, sijaona nani kazidi nani kamzidi mwenzie. Naona watu tuko nguvu sawa. Kinachotokea uwanjani ndio kitu ambacho wote sisi tunakishuhudia. Kwa hiyo bado sijaona kama kuna mapungufu yoyote kwenye timu yetu. Naona bado tunayo nafasi ya kupata goli lingine upande huko.
Au vipi?
Yes.
Neno la kuambia Tanzania ambao bado hawajashawishika kuja kuishabikia timu yao, na hasa kuelekea, tuna imani ya kwenda kuelekea hatua ya makundi ya kwanza ya kuelekea kufuzu kombe la dunia.
Kwanza ni bahati sana kuwa Mtanzania, ni bahati ya kuwa na timu ya taifa ambayo inashiriki mashindano makubwa kama haya. Ni bahati kuwa mpenda soka. Kwa hiyo ukikosa hivi vitu vyote, yani ukiwa sio Mtanzania, ukiwa sio mpenda soka, yani sijui utabahatika kitu gani kingine. Kwa hiyo kama wewe unapenda Utanzania wako alafu unasikia timu ya taifa inacheza, mimi nakushauri wewe unakuja kuangalia burudani, pia kushangilia timu yako, kuipa nguvu timu yako ili isonge mbele na sisi tuonekane kwenye medani za kimataifa.
Kama sijakosea, MADEE ni shabiki wa Arsenal.
Yes, of course.
Hali yako msimu huu ni tete sana. Hebu tuma neno moja tuone kwanza. Hali yako ni tete of course.
Hali yangu sio tete. Sisi tumepoteza mechi moja. Of course tuko nafasi ya za juu zile sita, nafikiri tupo kule. Kwa hiyo kusema hali yangu tete wakati ndo kwanza ligi imeanza, mechi zenyewe nne tu, sijui nitakuwa na kuona wewe sasa ndo labda timu yako iko kwenye shida, iko kwenye utete.
Mlimwaga hela nyingi kwa Nicolas Pepe. Mzungumzie Nicolas Pepe mpaka sasa hivi performance yake kwa mechi kadhaa za EPL.
Hizi mechi nne ambazo tumeziona, tumeona mwanga mzuri tu wa Nicolas Pepe huko ambapo anaelekea. Baadhi ya mashabiki wengi wa Arsenal wanajaribu kuona kwamba labda mbona ana yuko hivi, mbona kama haonyeshi kama ile hela gani sijui nini. Lakini tu niwaambie tu watu wa Arsenal, ligi ya EPL ni ligi ngumu, ni ligi kubwa, ni ligi ambayo kila mchezaji ambaye anacheza ulimwenguni anatamani kucheza pale. Kwa hiyo mtu anapopata nafasi kuja kucheza pale anakuwa anakamia sana mechi za mwanzo mwanzo, ndio tunachokiona kwa Nicolas Pepe kwa sasa hivi.
Okay.
Lakini akishazoea nafikiri tutakuwa tunafurahia kila saa anaenda kwenye kibendera hapo.
Haina noma mzee. Asante sana kwa time yako.
Ama noma.
Bwana Uni Online TV, na nilikuwa na MADEE Ali. Kwa jambo la msingi sasa hivi endelea kutizama na endelea kuombea timu ya taifa Tanzania. Na of course ni Uni Online TV, uendelee kusubscribe na kufollow page yetu ya Instagram @UniOnlineTV.